Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tangu asubuhi katika kikao hiki kwa kuweza kujadili maendeleo ya wananchi wa Kaliua. Ni kwa ajili yeye aliyejua ameweza kutujalia, tuseme asante kwake. Ndugu mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na waheshimiwa wote madiwani, wakuu wa idara na waalikwa wote, naomba niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mnaenda kwa kasi katika kusimamia maendeleo yetu katika wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni kiongozi ambaye unawasimamia waheshimiwa madiwani. Ni mambo mengi sana mmeyafanya katika kata zenu na mikutano yetu yote mnapoifanya, mimi nakuwa nikihudhuria hapa, lengo na madhumuni kuangalia yale mnayoyajadili kama mnayatekeleza. Ni vyema kabisa mnayatekeleza na mnaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ili kupunguzia chama changu au chama chetu kuwa na kazi kubwa mwaka 2025. Nawapongezeni sana. Nikupongeze ndugu Dasi, nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na wakuu wako wa idara kwa mshikamano mlionao. Bila kuwa na mshikamano, maendeleo haya hayawezi yakapatikana katika wilaya yetu, kwa sababu mna mshikamano, mnaenda pamoja, mnashauriana kwenye tatizo, mnatatua kwa pamoja. Ndio maana wilaya yetu inakwenda kwa kasi. Hongereni sana. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mnasaidia kurusha taarifa za wilaya ya Kaliua. Kwa muda wa miaka 5 ijayo, Kaliua itakuwa ni Hong Kong, sio Kaliua tena. Itakuwa ni Kaliua ambayo kila mtu anatamani angeweza kuishi hapa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikushukuru kwa nafasi hii adimu ulioweza kunipatia, nami nawapongeza na nitaendelea kuwasimamia madiwani wangu ili tuweze kwenda kwa kasi kufuata usemi wa mama unaosema na wasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kazi iendelee. Na Mama Samia anawasalimia sana. Tarehe 30 mwezi wa 4 ndipo tulipompigia kura za kuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama mama? Hakuna. Ni kweli mwenyekiti, naomba nizungumze Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mama anayeshindwa. Akina mama sasa tumepewa kushika nafasi za aina mbalimbali. Akina baba msituonee wivu. Wakati wenu sasa nadhani umekwisha. Ni wakati wa akina mama. Kila mama anayepewa nafasi kwenye idara anaifanya bila wasiwasi. Tunaomba kina baba mtuunge mkono, kwa sababu mama akiwa kulia kwa sasa, baba atakuwa mkono wa kushoto. Kwa sasa hivi wanawake wote tuko mkono wa kulia na baba yuko mkono wa kushoto. Akina mama sasa tunachapa maendeleo, kazi iendelee. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Asanteni kwa kunisikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
CCM, CCM.